Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Habari za siku nne.
How are the 4 days?
Nimefurahi sana pia kuwa hapa jioni ya leo.
I am very much excited to be here this evening.
Nilikuwa niondoke Jumapili,
I was supposed to leave on Sunday,
lakini Bwana amekusudia ya kwamba niwepo hapa tena jioni ya leo.
but the Lord has intended that I be here also this evening.
Ni wangapi ambao wamekasirika?
How many are infuriated by that?
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika siku hizo nne.
We thank God for being with us in the past 4 days.
Na leo ni siku maalum kabisa, siku ya maombi.
And today is a special day, a day of prayer.
Nimefurahi sana pia kukutana na mchungaji wa mtaa
I am very much excited to meet our district pastor,
Pastor Fadhili Lubua.
Pastor Fadhili Lubua.
Mungu ambariki sana.
May God bless him so much.
Lakini pia Mungu abariki familia yake.
But may God also bless his family.
Nawashukuru sana viongozi wa kanisa hili
I thank you so much, the church leaders,
kwa sababu haikuwa rahisi kukubali tena leo nisimame hapa,
for it wasn't easy to permit it that I stand here today.
lakini kwa namna pekee sana wameruhusu leo nikasimama tena.
But in a special way, they have designed that I stand here.
Mungu awabariki sana.
May God bless them exceedingly.
Nashukuru viongozi wanaofanya hii mahubiri iende mtandaoni.
I thank all leaders who are involved in the broadcasting of these programs.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nawashukuru sana kwaya ya kanisa,
I thank you, church choir.
mmefanya hubiri kubwa sana hapa.
You have done a very great sermon here.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Lakini pia namshukuru mkalimani wangu ambaye anawasaidia wale ambao hawajui Kiswahili waweze kuelewa.
But I also thank my interpreter, who is assisting those who do not understand Kiswahili to also understand.
Mungu ambariki sana.
May God bless him.
Leo ni siku ya maombi.
Today is the day of prayer.
Ni siku ambayo Mungu ameitenga rasmi kwa ajili yetu.
It's the day with which God has set aside for us,
Na kwamba Mungu ameitenga kwa ajili yetu,
and that the Lord has set it aside for us
amekusudia tupokee mibaraka.
intentionally that we may receive blessings.
Tuwe tayari kupokea mibaraka.
Let's be ready to receive the blessings.
Somo letu la leo
Our subject matter of today is from the book of St.
linatoka katika kitabu cha Luka.
Luke.
Luka sura ya 7, fungu la kwanza hadi fungu la 10.
Luke chapter 7, verse 1 through verse 10.
Tufungue Biblia zetu.
May we open our Bibles.
Luka sura ya 7
Luke chapter 7,
fungu la kwanza hadi fungu la 10.
verse 1 through verse 10.
Mimi sina mambo mengi, kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye somo.
So let's go straight to our lesson.
Siwezi nikapoteza muda kuwatambulisha sijui nani, kuwashukuru sijui nani.
I cannot consume much time to introduce some other people.
Tuwe makini kwenye somo hili maana itakuwa fupi sana.
Let's be keen in this lesson, for it's going to be very short.
Luka sura ya 7
Luke chapter 7,
fungu la kwanza hadi fungu la 10.
verse 1 through verse 10.
Neno la Bwana linasema,
The word of God reads,
alipokwisha kuyamaliza,
Now when he had ended all,
tarudia, alipokwisha kuyamaliza maneno masikioni mwa watu,
now when he had ended all his sayings in the audience of the people, he entered into Capernaum.
aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, alikuwa karibu ya kufa,
And a certain centurion's servant who was dear unto him was sick and ready to die.
naye ni mtu aliyempenda sana.
And he was someone whom he loved.
Aliposikia habari za Yesu,
And when he heard of Jesus,
alituma wazee wa
he sent unto him the elders of the Jews,
Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
beseeching him that he would come and heal his servant.
Nao walipofika kwa Yesu,
And when they came to Jesus, they besought him instantly,
walimsihi sana wakasema, amestahili huyu umtendee neno hili,
saying that he was worthy for
maana alipenda taifa letu,
him he should do this, for he loved our nation.
naye alitujengea sinagogi.
And he has built us a synagogue.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Then Jesus went with them.
Hata alipokuwa mbali na nyumba yake,
And when he was now not far from the house,
yule akida alituma rafiki kwake akamwambia,
the centurion sent friends to him, saying
Bwana, usijisumbue,
unto him, Lord, trouble not thyself,
maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
for I am not worthy that thou shouldest enter under my roof.
Kwa hiyo nilipojiona sistahili mwenyewe kuja kwako,
Wherefore neither thought I myself worthy to come unto thee.
lakini sema neno tu,
But say in a word,
lakini sema neno tu,
but say in a word, and my servant shall be healed.
na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
For I also am a man set under authority, having under me soldiers.
mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda,
And I say unto one, Go, and he goes.
na huyu njoo, huja,
And to another, Come, and he comes.
na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
And to my servant, Do this, and he does it.
Yesu aliposikia hayo,
When Jesus heard these things,
alistaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata,
he marveled at him and turned to him about and said unto the people, saying,
akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
I say unto you, I have not found so great faith, no one, not one in Israel.
Na wale waliotumwa waliporudi
And they that were sent, returning to the house,
nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
they found the servant wholly that had been sick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Somo letu la leo lina kichwa kinachosema
Our lesson today is entitled,
kisa cha akida katika karne ya 21.
The Story of the Centurion in 21st Century.
Kisa cha akida katika karne ya 21.
The story of the centurion in the 21st century.
Tufumbe macho yetu tuweze kuomba.
Let's close our eyes for a word of prayer.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakualika tena katika masaa haya
we invite you again at this hour.
uje useme nasi.
Come speak to us.
Roho wako Mtakatifu
Your Holy Spirit
atufundishe lile lilo kusudi lako.
may teach us what is your intention.
Tunashukuru kwa sababu umekusudia kuja kwetu,
We thank you for you have designed to come unto us.
umekusudia kuganga mioyo yetu.
You have designed to heal our hearts.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
In the name of Jesus Christ our Lord, amen.
Kisa cha akida
The story of the centurion in the 21st century.
katika karne ya 21. Tunaishi katika karne ya 21,
We live in the 21st century,
karne ambayo imejawa na mambo mengi.
the century which is full of a lot of things.
Kila mtu ukimuuliza hapa ana story yake kuhusiana na karne hii.
Any person you should ask has a story about this century.
Kuna mambo mengi ambayo yametokea katika karne hii.
There are many things that have happened in this century.
Kuna magonjwa mengi ambayo yametokea katika karne hii.
Many diseases that occurred in this century.
Nimesikia hata ukimwi umetokea katika karne hii.
I have just heard that even HIV occurred at this time.
Magonjwa mbalimbali kama corona yametokea katika karne hii.
COVID-19 the same.
Na watu wengi wamehangaika kwa sababu ya magonjwa haya.
And many have suffered because of these diseases.
Lakini tunaishi katika karne ambayo maadili yameporomoka.
But we live in a century in which morals have been decaying.
Karne ambayo
The century in which
mtoto hawezi kutumwa akaenda mara moja.
a child cannot be sent and go instantly.
Karne ambayo imekuwa na changamoto nyingi.
The century that has a lot of challenges.
Na wengi tunaoishi katika karne hii ya 21 tunapata changamoto kubwa.
And many of us who live in this century, we encounter a lot of challenges.
Wengine wamezoea changamoto hizo, imekuwa kama uzoefu wa maisha yao,
Some get used unto those challenges and they become as a part of their lives
kwa sababu zimekuwa ni changamoto za kujirudia rudia.
because they have been repeated challenges.
Tunaishi katika karne ambayo wengi wamechoka kumsubiria Yesu.
We live at a challenge at a century in which many
Wanapata mashaka kwamba Yesu anakaribia kurudi.
have given up on the second coming of Jesus.
Wanaona ni kwamba Yesu amechelewa sana kurudi.
They can see it's like Jesus has delayed.
Katika jiji la Kapernaumu,
In the city of Capernaum,
jiji ambalo lilikuwa ndani ya Galilaya,
the city which was in Galilee,
jiji la kibiashara,
a commercial city,
jiji ambalo ndani yake kulikuwa na lile birika,
a city in which there was a pool,
birika ambalo wengi walienda kuponywa magonjwa yao pale,
a pool in which many went and were healed of their maladies.
mji ambao ulikuwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali,
A city with people from various places,
kwa sababu ilikuwa ni lango la kuingia kutoka mabara mbalimbali.
For it was a gateway to continents,
bara la Afrika na bara la Asia
Africa and Asia, and Europe.
na mabara mengine. Ni jiji ambalo Yohana na Andrea walipatikana pale,
It's the city in which Andrew and John were called.
jiji ambalo pia Mathayo alipatikana pale.
A city where Matthew was also called by Jesus.
Ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara.
It was a great commercial city.
Natambua ya kwamba wengi hapa tumetembea katika majiji mbalimbali,
And I know many of us have walked in various cities.
majiji ambayo yana biashara mbalimbali.
Cities which with a lot of commercials.
Unajua Kapernaumu ilikuwa ni mji ambao umetawaliwa na biashara kubwa ya samaki,
Do you know Capernaum was a city that was dominant in fish?
kwa sababu wengi waliokuwa wanaishi pale walikuwa ni wavuvi.
Because a lot of people who lived there were fishers.
Kwa sababu Kapernaumu inapatikana upande wa kaskazini magharibi mwa bahari ya Galilaya.
For Capernaum is found in the northwest side of the Galilee Sea.
Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa sana wa kibiashara.
So it was a great commercial city.
Ndani yake mji huo ulikuwa na watu zaidi ya 20,000.
In it there were over 20,000 people.
Mji ambao Yesu alimponya mama mkwe wa Petro.
The city in which Jesus had healed
Mji ambao Yesu alikutana na mtu aliyepooza.
Peter's mother-in-law. The city in which Jesus met someone with a withered hand.
Ni mji ambao Yesu alitenda miujiza ya namna mbalimbali.
A city in which Jesus wrought many miracles.
Kapernaumu
Capernaum, it was a very big city.
ulikuwa ni mji mkubwa. Katika kitabu hiki cha Luka sura ya 7
In the book of St. Luke chapter 7, begins by saying
kinaanza kwa kusema kwamba Yesu alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote,
that when he had finished all his saying,
alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote kule mlimani,
when he had finished his saying on the mount, Jesus entered into Capernaum.
Yesu akaingia Kapernaumu. Inaonekana wazi ya kwamba Kapernaumu na mlimani ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya karibu.
It is apparent that Capernaum and the Mount of Olivet was too close.
Na inawezekana kabisa ya kwamba Yesu alifika Kapernaumu wakati wa jioni ama mchana,
And it is likely that Jesus entered in the city in the evening,
kwa sababu Yesu alikuwa ameshahubiri kule mlimani mpaka maneno yakamwishia.
for he had preached on top of the mountain until he has finished.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ya kwamba ilikuwa ni mchana au jioni kama hivi.
So probably it was in the afternoon or an evening just like this.
Jioni kama hivi Yesu akaingia Kapernaumu.
An evening such as this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu hachagui muda wa kuingia sehemu fulani.
Jesus never chooses a time to enter anywhere.
Yesu anaingia sehemu fulani kwa muda wowote.
Jesus can enter anywhere at any time.
Yesu akaingia Kapernaumu.
So Jesus entered into Capernaum.
Alipomaliza maneno yake yote,
And when he had finished all his sayings,
inaonekana kwamba Yesu alikuwa na huduma maalum kule mlimani.
it is likely that Jesus had a special service on the mountain.
Yesu alikuwa anahubiri maelfu ya watu kule mlimani.
Jesus was preaching thousands of people.
Na sasa amemaliza kuhudumia makutano,
And now that he has finished preaching the multitude, he is going to Capernaum.
anakwenda Kapernaumu. Kapernaumu anakwenda kuhudumia mtu mmoja.
And in Capernaum he enters to just serve one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu anaweza kuacha makutano kwa ajili ya mtu mmoja.
Jesus can leave the whole congregation just for one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu hachoki kuhudumia mtu mmoja hata kama amehudumia watu wengi.
Jesus never tires to save one person even if he has saved many.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inawezekana kule mlimani Yesu alifanya miujiza mingi.
Probably on the mountain the Lord had wrought many miracles.
Inawezekana wengi waliponywa kule mlimani.
Maybe many have been healed on the mountain.
Lakini pamoja na kufanya huduma mbalimbali kule mlimani,
But though doing a lot of service there, Jesus went to Capernaum just for one person.
Yesu akaenda Kapernaumu kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu anakuja Kapernaumu kwa ajili ya mtu mmoja.
Jesus enters Capernaum just for one person.
Biblia inasema ya kwamba pale Kapernaumu kulikuwa na akida.
The Bible says, in Capernaum, there was a centurion.
Akida ni askari wa Kirumi
A centurion was a Roman soldier
ambaye chini yake kulikuwa na watu zaidi ya 100.
under whom there were over 100 soldiers.
Kirahisi tunaweza tukasema ya kwamba akida ni captain wa jeshi.
In short, we can say he's like an army captain.
Sio kwamba tu alikuwa askari wa Kirumi,
He was not just a mere soldier,
pamoja na kwamba alikuwa ni askari wa Kirumi,
though he was a Roman soldier, still he was a Gentile.
bado alikuwa ni mataifa. Mataifa ambaye alikuwa anaishi Kapernaumu, mji wa Wayahudi.
A Gentile who was living in Capernaum, the city of the Jews.
Kwa sababu Kapernaumu ni mji ambao unatokana na jina la Nahumu.
For Capernaum is a city that originates from the name of Nahum.
Kwa hiyo ulikuwa ni mji wa Wayahudi.
So it was a Jewish city.
Lakini ndani ya mji wa Wayahudi
But in this Jewish city, there were Gentiles.
walikuwepo wa mataifa. Na hii ni kwa sababu ya zile sababu ambazo nimezisema mwanzo.
And this is because of the reasons that I have just mentioned.
Kwa sababu Kapernaumu ilikuwa ni mji wa kibiashara, lakini pia kilikuwa ni kijiji kikubwa.
Because it was a commercial city. But because it was a big village,
Kwa hiyo walikuwa wanaishi watu wa aina mbalimbali pale Kapernaumu.
so diverse people were living in it.
Kulikuwepo na huyu akida ambaye ni askari wa Kirumi.
There was this centurion who is a Roman soldier.
Yeye ambaye alikuwa na mamlaka,
He had authority.
alikuwa na uwezo mkubwa,
He was a man of authority.
pengine alikuwa maarufu sana.
And probably was famous.
Kwenye Biblia tunaona akida mwingine.
In the Bible, we can see other centurions.
Tunamuona akida mwingine ambaye anaitwa Kornelio.
We see another centurion by the name of Cornelius.
Katika kitabu cha Matendo sura ya 10
In the book of Acts chapter 10, we find Cornelius.
tunamuona akida Kornelio. Kornelio ambaye amefunuliwa njozi.
Cornelius who was given a dream.
Amefunuliwa njozi akatuma watumishi wake kwa Paulo.
Who was given a dream and sent his servants to Paul.
Akida huyu naye alikuwa ni akida wa jeshi la Kirumi.
This was also a Roman soldier.
Naye alikuwa ni mataifa.
And he was also a Gentile.
Turudi kwa akida ambaye anapatikana Kapernaumu.
Let's talk about this centurion who is found in Capernaum.
Huyu akida ambaye anapatikana Kapernaumu,
This centurion of Capernaum,
yeye alikuwa na wafanyakazi wake
he had servants,
kama ilivyokuwa kawaida
just like any other person.
ya kwamba wafanyakazi walikuwa wananunuliwa.
That the servants, the slaves were being bought.
Naamini ya kwamba hawa wafanyakazi waliokuwepo pale kwa akida walinunuliwa,
And I do believe that the servants who were there, they were slaves.
na kwa kuwanunua alikuwa na mamlaka juu yao.
And because he bought them, he had authority over them.
Alikuwa na mamlaka ya wao waishi ama wafe.
He had the decision of whether they should live or die.
Lakini huyu akida alikuwa na tabia tofauti kidogo.
But this centurion was of a different kind.
Amenunua watumishi,
He has bought his servants.
pengine anawalipa mshahara mkubwa,
He pays them a very high salary.
lakini bado alikuwa anawapenda.
But also he loves them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wapo maakida ambao wanawapenda wafanyakazi wao.
There are centurions who loves their servants.
Wapo watu hapa ambao wana wadada wa kazi nyumbani kwao.
There are people here with housemaids.
Wapo watu katikati yetu ambao wanawapenda wafanyakazi wao.
That there are those amongst us who loves their housemaids.
Pamoja na kwamba tunafahamu wapo wengine ambao hawapendi wafanyakazi wao.
But we know that there are others who do not want their mates.
Wana watreat kama mashetani.
They treat them as evils.
Lakini wapo ambao wanawapenda wafanyakazi wao.
But there are those who love their servants.
Mungu awabariki sana ambao wanawapenda wafanyakazi wao.
May God bless them so much, those who love their maids.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapaswa kumpenda aliye chini yako.
You ought to love those who are under you.
Mungu awabariki sana mabosi ambao wanawafanya kazi na wanawapenda.
May God bless those bosses with workers whom they love.
Huyu akida alikuwa anapenda wafanyakazi wake.
This centurion loved his servants.
Waandishi mbalimbali wanasema, akiwemo David B.
Many writers comment, like David B.
Meyer,
Meyer,
wanasema ya kwamba yule mfanyakazi walikuwa na mahusiano,
who was saying that they were closely related with the servant.
ya kimapenzi.
They had a romantic relationship.
Lakini Biblia haijasema hivyo.
But the Bible does not say so.
Sisi tunafahamu ya kwamba alikuwa ni mtumishi wake,
All we know is that he was just a servant, but he loved it.
lakini alikuwa anampenda.
He loved the servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio ajabu akida huyu wa Kirumi ampende mfanyakazi wake,
It's not easy.
kwa sababu Bwana mwenyewe anasema ya kwamba wapo walio nje ambao wananitambua.
For the Lord says that there are those who are out of the shed whom he recognizes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini tunasoma katika Biblia
But we also read in the Bible, in verse number 3,
katika fungu la 3, huyu akida aliposikia ya kwamba yupo mtu ambaye anaitwa Yesu,
that when this centurion heard about a man called Jesus,
aliposikia ya kwamba Yesu ametenda miujiza sehemu mbalimbali,
and he has heard that Jesus had wrought miracles in various places, when he heard the story of Jesus, just like you are hearing this story this evening, he sent the elders.
aliposikia habari za Yesu, kama wewe unavyosikia jioni ya leo, alituma wazee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Akida alikuwa na wazee.
The centurion was with the elders.
Akida alikuwa na wazee.
The centurion was with the elders.
Wazee wenye hekima
The wise elders,
ambao kulikuwa na uwezekano wa kuwatuma kwa Yesu.
who it was possible for him to send them to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapaswa kuwa na wazee.
You ought to have elders
ambao kuna uwezekano wa kuwatuma kwa Yesu.
of whom you have the capacity to send them to Jesus.
Inabidi uwe na wafanyakazi
You ought to have servants
ambao unaweza kuwatuma kwa Yesu.
whom you can send to Jesus.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika familia zetu tunapaswa kuwafundisha wafanyakazi wetu
In our families, we ought to teach our servants
ili wakati mwingine tuweze kuwatumia.
in order that at some times we may be able to use them.
Akida alikuwa na wazee,
The centurion had the elders, and he sent them to Jesus.
naye aliwatuma kwa Yesu. Lakini hao wazee walikuwa sio wa mataifa.
But these elders were not Gentiles.
Hao wazee walikuwa ni wazee wa Kiyahudi,
These were Jewish elders.
wazee ambao wanafahamu tamaduni za Kiyahudi,
The elders who know well deemed the traditions of the Jews, who knows the protocol of reaching Jesus.
ambao wanafahamu utaratibu wa kumfikia Yesu. Ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana kwa sababu ya wazee hao,
It was amazing for these elders.
kwa sababu kwa kuwepo kwa wazee hawa nyumbani kwa akida
But because by the presence of these elders in the house of the centurion, it was easy to deliver the message to Jesus.
ilikuwa rahisi kufikisha ujumbe kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Akida akatuma wazee,
So the centurion sent to the elders,
wakaenda kwa Yesu,
and they went to Jesus, and they told him,
wakamwambia Yesu, tunakuomba.
We beg of you.
Hawa wazee walikuwa na hekima.
These elders were wise.
Sikiliza katika fungu la 4 Biblia inavyosema.
Hear this, what it says in verse number 4.
Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema,
And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying
amestahili huyu mtendee neno hili.
that he was worthy for whom he should do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wazee ambao walikuwa na hekima
They were wise elders.
wanajua namna ya kumsihi Yesu.
They know how to implore Jesus.
Wanahitajika viongozi
We need leaders who are wise,
ambao wana hekima, wanaojua kuzungumza na Yesu kwa hekima.
who knows how to speak with Jesus wisely.
Walimsihi Yesu akasema,
They implored Jesus, saying,
tunakusihi,
we implore you,
huyu mtu anastahili umtendee mema.
this person deserves that you do this.
Hebu sikiliza maneno haya vizuri.
Just hear these words very clearly.
Huyu mtu anastahili umtendee mema.
This person deserves that you do good to him.
Akida mataifa,
A Gentile, a centurion, just a Roman soldier.
askari wa Kirumi, lakini anapaswa atendewe mema.
But he too ought to be good to be done to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapaswa kuwa na sifa kama hizi.
You ought to have these qualities.
Wengi wetu wamezoea kusifia watu waliokufa.
Many people like to brag the people who have died.
Alikuwa mzuri, alikuwa na roho njema, alikuwa anasaidia watu.
He was good. He was a person with a good heart. He was helping people.
Wakati huo amekufa.
But at that time the person has died.
Haina maana yote.
It doesn't help.
Hawa wazee walijua kumsifia mtu akiwa hai.
These elders knew how to brag someone while he was alive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Msifie mtu akiwa hai.
Praise a person while he is alive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini walimsifia kwa sababu alikuwa anastahili.
But they praised him because he deserved it.
Alikuwa amejenga kanisa la Wayahudi.
He had built a church for the Jews.
Kwa kawaida yeye alikuwa na dini yake,
Normally he had his personal religion.
lakini alijenga kanisa la Wayahudi.
But he built a church just for the Jews.
Ni akida wa pekee aliyekuwa anamfahamu Yesu,
He's a peculiar centurion who knew Jesus, who knew the true God.
ambaye alikuwa anamfahamu Mungu wa kweli. Na ndiyo maana haikuwa na mashaka kwenda kuwatuma wale watumishi wake, kwa sababu alikuwa anamfahamu Mungu aliye hai.
And that's why it was not difficult for him to send the elders, because he knew the living God.
Inahitajika tumfahamu Mungu aliye hai.
We ought to know the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Huyu mtu amestahili umtendee mema,
This person deserves that you do good to him, for he loved our nation.
maana analipenda taifa letu. Akida mwenye upendo,
A loving centurion, a boss who is loving, and a church elder who is loving, a pastor who is loving,
bosi mwenye upendo, mzee wa kanisa mwenye upendo, mchungaji mwenye upendo, ambaye anajua kuishi na watu wa Mungu.
who knows how to live with God's people.
Anaishi ndani ya taifa la Wayahudi na yeye sio Myahudi, lakini anajua namna ya kuishi na Wayahudi na amewajengea na kanisa, na yeye anawapenda watu wa Wayahudi,
He lives in the Jewish nation, and he's not a Jew, but he knows how to live with the Jews, and he has built them a temple, and he loved people to worship, and he loves even his enemies.
anawapenda hata maadui zake. Anahitajika mtu anayependa maadui zake, mtu ambaye anapenda watu wanaotofautiana kikabila, mtu ambaye anapenda watu wanatofautiana hata dini.
There is a need of a person who loves his enemies, a one who loves those people who are not of the same tribe, people who differs even in religion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akida alikuwa na upendo,
The centurion was loving.
Alipenda taifa la Wayahudi.
He loved the Jewish nation.
Na wakati huo Yesu sio Myahudi.
And at this time, Jesus is a Jew.
Wanahitajika mabosi ambao watashusha mabega yao.
We need the bosses who will humble themselves, who will love their servants.
Watakuwa na upendo kwa wafanyakazi wao. Wanahitajika wababa ambao watashusha mabega yao.
There is a need of men who will humble themselves, who will love their families.
Watapenda familia zao. Hao ndio watu wanaohitajika.
Those are the ones who are needed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Maana analipenda taifa letu.
For he loved our nation.
Naye ametujengea sinagogi.
And he has built us a synagogue.
Sikiliza.
Hear this.
Matokeo ya kuwa kama akida huyu,
The fruits of growing just like this centurion,
Yesu atadhimu kuja nyumbani kwako.
Jesus will be ready to come into your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hebu tupungiane mikono.
Please wave.
Hebu tupungiane mikono.
Wave, please.
Yesu atakuja nyumbani kwako.
Jesus will come into your house.
Sikiliza fungu la 6, Biblia inasema hivi.
Hear this, chapter number, verse 6, the Bible says,
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
then Jesus went with them.
Hata alipokuwa
And when he was now not far
si mbali na nyumba ya akida.
from the house,
Akida alikuwa anachungulia.
the centurion was looking through the window probably.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Pale ambapo Yesu anakuja nyumbani kwako na wewe umekaa sehemu fulani kumwangalia Yesu akija.
While Jesus is coming into your house, and you are seated at a corner looking unto him coming.
Na ni kwa nini nimesema ya kwamba akida amekaa sehemu anayochungulia?
And you can have a picture of this centurion seated somewhere watching.
Kabla Yesu hajafika nyumbani kwake,
Before Jesus enters his house,
akida alimuona Yesu akiwa mbali.
the centurion saw Jesus while he was by far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unapaswa kukaa mahali ambapo utamwona Yesu akija nyumbani kwako.
You ought to sit somewhere where you will see Jesus coming into your house.
Unapaswa kukaa sehemu nzuri ambayo utamwona Yesu akija nyumbani kwako.
You ought to sit at a place where you can see Jesus coming into your house.
Akida alipomwona Yesu kwa mbali, kiongozi mwenye hadhi kubwa,
When the centurion saw Jesus by far, this renowned leader,
lakini alikuwa amekaa karibu kuangalia Yesu atakapotokea.
but was seated somewhere to look at the way Jesus will take.
Unapaswa kufahamu Yesu atakapotokea akija nyumbani kwako.
You ought to know where Jesus will come through the way into your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Akida akamwona Yesu kwa mbali.
So the centurion saw Jesus by far.
Lakini jambo la kushangaza ni hili.
But something that marvels us is this.
Yesu alizuiliwa.
Jesus was stopped.
Waandishi mbalimbali wanasema hivi,
The many writers says,
kwa sababu ya makutano ambayo Yesu alikuwa pamoja nao.
because of the multitudes who were around Jesus,
Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 182
in the book of Desire of Ages, page number 182,
inasema kwa sababu kulikuwa na makutano ya watu wengi,
it says that because there was a lot of multitude,
watu walikuwa wakimsonga songa Yesu.
people were pressing Jesus.
Kwa hiyo akida aliona makutano mengi,
So the centurion saw a great commotion.
watu wanamsonga songa Yesu.
People are pressing Jesus.
Na kwa sababu mtumwa wake anaumwa sana,
And because his servant is very sick,
akaona anaweza akafa.
he saw that probably he may die.
Akida anayefahamu namna ya kutabiri mambo
The centurion who knows how to anticipate things.
akawatuma watumishi wake.
So he sent his servants.
Tena hapa Biblia inasema kwamba
And here the Bible says,
akatuma rafiki yake.
he sent his friends.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akida alikuwa na marafiki,
The centurion had friends.
marafiki wa hadhi ya chini.
The friends who were under him.
Yeye alikuwa ni kiongozi,
He was a leader.
angepaswa kuwa na marafiki wenye hadhi yake,
He was supposed to have friends of the same level.
lakini alikuwa na marafiki wenye hadhi ya chini.
But he had friends of a lower level.
Na ndio maana akawa na uwezo wa kumtuma, kwa sababu ni rafiki yake, alafu yupo chini yake.
And that's why he had the capacity to send them, because they are friendly.
Tunapaswa kuwa na marafiki.
We ought to make friends.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza ukawa upo kwenye level za juu, viwango vya juu,
You may be exalted somehow,
ukawa bosi mkubwa,
and you become a very great boss,
umekaa kwenye kiti cha kuzunguka kila siku,
seated on a chair every day comfortably with the AC.
AC inapuliza. Unapaswa kuwa na marafiki.
You ought to make friends.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wapo watu ambao hawataki kuguswa.
There are people who want not to be touched
kwa sababu wana vyeo vya juu, kwa sababu wana hadhi kubwa, kwa sababu ni famous, maarufu, hawataki kuguswa.
because they are people of authority. They don't want anyone to touch them.
Tunapaswa kuwa na marafiki,
We ought to make friends.
marafiki hata wale wa kawaida wenye hadhi za chini.
Even those mere friends who are just of a little, of a low level.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akida akatuma watumishi wake,
This centurion sent his servants,
akawaambia waende kwa Yesu,
and he told them to go to Jesus
wamwambie Yesu,
and tell Jesus,
mimi sistahili,
I am not worthy.
sistahili kuja mbele zako,
I am not worthy to stand before you.
sijitoshelezi
I am insufficient to come before you.
kuja mbele zako, lakini nimewatuma watumishi wangu.
But I have sent my servants.
Akida aliyekuwa na maarifa makubwa,
This was an understanding centurion
ambaye alikuwa na uwezo wa kuchanganua mambo,
who had the capacity of analyzing things, who was humble.
aliyekuwa mnyenyekevu, akasema mimi sistahili.
And he said, I am not worthy.
Ana mamlaka makubwa.
He is a person of authority.
Kulikuwa na uwezekano wa kumwambia Yesu njoo haraka nyumbani,
He had the capacity to even tell Jesus, come quickly.
lakini alitambua ya kwamba Yesu ni Mungu,
But he understood that Jesus is God,
na ndio maana akatuma wafanyakazi wake.
and that's why he sent his servants.
Yeye hastahili,
That I am not worthy.
sisi hatustahili.
We are not worthy.
Tuna madhaifu mengi,
We have a lot of shortcomings.
tumeshindwa mara nyingi,
We have failed so many times.
tumeishi katika uzoefu wa dhambi kipindi kirefu,
We have lived in the experience of sin for a long time.
na mpaka wakati mwingine tumezoea dhambi.
And even to some other times we have gotten used into those sins.
Hatustahili mbele za Mungu,
We are not worthy before God.
hatustahili mbele za Mungu.
We are not worthy.
Jioni ya leo Yesu anatokea Kapernaumu,
Today, this evening, Jesus comes from Capernaum.
anapita kwenda Naini,
And he is walking on his way to Nain.
lakini anahitaji kuzungumza na mtu mmoja katikati yetu,
But he wished to speak with one person amongst us.
mtu mwenye roho ya unyenyekevu
Someone with a humble heart
ambaye anamjua Mungu.
who knows.
Akida
This centurion
akawatuma wafanyakazi wake
sent his servants,
akisihi ya kwamba mtumwa wake aponywe.
imploring that his servant to be healed.
Ilikuwa ni katikati ya watu wengi sana,
It was amidst many people,
watu wengi wenye mahitaji mbalimbali,
the multitude with a lot of desires, many who are desperate,
watu wengi waliokata tamaa, watu wengi wanaopitia uzoefu wa magonjwa.
many who are going through experiences of sickness.
Katikati ya watu wengi
Amidst those many people,
ambao pengine wamesafiri pamoja na Yesu tangu asubuhi mpaka wakati ule,
whom amongst many have traveled with Jesus since the morning, having still they demands.
wakiendelea kuwa na mahitaji yao, lakini Yesu alisikiliza maongezi kutoka kwa akida.
But Jesus heard the story of this man.
Yesu alisimama na kusimamisha kutano.
Jesus stood and stopped the congregation.
Yesu anasimamisha kutano kwa sababu ya mtu mmoja.
Jesus stops the multitude just because of one person.
Anaweza kusimamisha kutano katikati ya watu maelfu.
He may stop the multitude of many people.
Anaweza kuahirisha safari yake kwa ajili ya mtu mmoja.
He may postpone his journey because of one person.
Yesu alikuwa anaenda Naini,
Jesus was on his way to Nain.
na inawezekana kabisa angewahi Naini, yule kijana wa mama mjane asingekufa.
And probably if he had gone to Nain earlier, the widow's son would have died.
Lakini alipofika Kapernaumu,
But when he entered Capernaum,
aliweka kikao kwa ajili ya mtu mmoja,
he stayed there just for one person.
kwa sababu yeye ana upendo,
Because he is loving and he is abundant, abounding in mercies.
ni mwingi wa rehema. Akida akamwambia,
And so the centurion said, do not trouble yourself to come into my house.
usijisumbue kuja nyumbani, sema neno tu
Just say a word, and my servant will be healed.
na mtumwa wangu atapona. Ni imani kubwa ya namna gani?
What a great faith.
Imani ambayo inahitajika katika karne ya 21.
A faith that is needed in 21st century.
Karne ambayo wamezoea kupakwa mafuta ndio wapate muujiza.
Where for some want some anointing oil.
Karne ambayo wamezoea kununua vitambaa ndio wapate muujiza.
The center in which you must buy some handkerchiefs to get a miracle.
Karne ambayo wamezoea kushindiliwa na manguvu ya mtu ili wapate muujiza.
Where people have want someone to press on them so that they can see the miracle.
Karne ambayo watu wanaruka moto ndio wapate muujiza.
The center in which people have to jump over the fire to find a miracle.
Karne ambayo watu wanatoa kafara ndio wapate muujiza.
Where people are making sacrifices.
Anahitajika mtu mwenye imani
There is a demand of a person with a faith who will stand and say,
ambaye atasimama na kusema, kwa neno lako tu mtumwa wangu atapona.
just by your word, my servant shall be healed.
Anahitajika mtu mwenye imani
There is a need of a person of faith who will stand and say,
ambaye atasimama na kusema, linahitajika neno la Yesu tu ili familia yake ipone.
we just need the word of Jesus.
Anahitajika mtu mwenye imani ambaye atasimama na kusema, tunahitaji neno la Yesu tu ili kanisa letu liimarike.
There is a need of a person of faith who will stand and say, we just need the word of Jesus for our church to be blessed.
Anahitajika mtu mwenye imani
There is a need of a person of faith who will stand and say, the word of Jesus is sufficient.
ambaye atasimama na kusema, neno la Yesu linatosha. Neno la Yesu linatosha.
The word of Jesus is sufficient.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika magonjwa neno la Yesu linatosha.
In disease, in sickness, the word of Jesus.
Katika uchumi neno la Yesu linatosha.
In finance, just the word of Jesus.
Haihitajiki mafuta wala kitambaa.
There is no need of anointing oil or handkerchief.
Yesu anatosha.
Jesus is enough.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu anatosha kuponya familia zetu.
Jesus is sufficient to heal our families.
Neno la Yesu linatosha kuponya afya zetu.
The word of Jesus is sufficient to heal our health.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Akida alikuwa anafahamu ya kwamba neno la Yesu linaweza kumponya.
The centurion well understood that only the word of Jesus can heal.
Yesu akasema hajawahi kutokea mtu kama huyu hata katika taifa la Israeli.
Jesus, there is none like this one in the nation of Israel.
Mtu mwenye imani, remarkable man.
A person of faith. This remarkable faith.
Anahitajika mtu kama akida
There is a need of a person like this centurion,
ambaye
whom,
hata Yesu asiposema neno,
even though Jesus does not say any word,
hata Yesu asipotema mate yake ili kuponya,
even if Jesus will not spat for someone to be healed,
hata Yesu asipogusa mtu,
even if Jesus will not make a touch,
anahitajika mtu anayeamini ya kwamba
there is a need of a person who will believe that Jesus is capable.
Yesu anaweza. Ni kweli Yesu hakusema lolote.
It's true, Jesus can say anything.
Yesu hakusema lolote.
Jesus did not say a word.
Lakini waliporudi nyumbani
But when they went back home,
walimkuta mtumwa amepona.
they found the servant wool.
Yesu anaweza asiseme neno lolote,
Jesus may not say a word, but a miracle will be conducted.
lakini muujiza utatendeka. Jioni ya leo wanahitajika watu wachache katikati yetu.
This evening there is a need of a few people from amongst us.
Pengine Yesu hatasema neno lolote,
Probably Jesus will be silent,
lakini yupo tayari kutenda muujiza jioni ya leo.
but he is willing to do a miracle this evening.
Pengine Yesu hatasema neno lolote kabisa.
But Jesus he may not say any word.
Yesu atanyamaza kimya.
Maybe Jesus will keep silent.
Lakini pamoja na kwamba atanyamaza kimya,
But though he be silent,
bado muujiza utatendeka.
still the miracle will be conducted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapohitimisha ibada hii,
As we conclude this service,
wanahitajika watu wachache katikati yetu.
there is a need of a few people from amongst us.
Watu wachache kwa watazamaji wetu
People, even those viewers,
ambao wanaamini ya kwamba Yesu atasema neno,
who believe that Jesus will say a word
lakini muujiza utatendeka.
and the miracle will be conducted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba msimame.
Please, I beg you to stand.
Yesu hakusema neno,
Jesus did not say a word, but the miracle was performed.
lakini muujiza ulitendeka. Sio lazima Yesu aseme neno,
It's not necessary that Jesus to speak something.
muujiza utatendeka.
The miracle will be performed though.
Muujiza utatendeka jioni ya leo.
The miracle will be performed anyway.
Mungu awabariki sana kwa kusimama.
God bless you for your daring to stand.
Wale wafanyakazi wa akida walienda,
Those servants of the centurion went and they followed Jesus.
walimfuata Yesu. Inawezekana mnaweza kusogea mbele sasa.
Maybe you can come to the front now.
Inawezekana mnaweza kusogea mbele sasa.
Maybe you can walk here to the front.
Tutakuwa na maombi maalum jioni ya leo.
We'll have a very special prayer this evening.
Hata kama Yesu hatasema neno,
That even if Jesus does not say anything, but a miracle will be conducted.
lakini muujiza utatendeka. Hata kama Yesu hatasema neno,
Even if Jesus will not say a word,
Ndoa yako itaimarika.
Your marriage shall stand.
Wakati ukiendelea kuimba wimbo namba 127,
While keeping on singing song number 127 from Swahili Hymn Book.
hata kama Yesu hatasema neno,
Though Jesus will not say a word,
lakini muujiza utatendeka.
the miracle will be wrought.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusogee mbele sasa.
Come to the front now.
Yesu hatasema neno.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, uwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Wakati huo Mama Mtaki ataomba, lakini nami pia nitaomba.
At this time, Mama Mtaki will say a word of prayer.
Tupige magoti tuweze kuomba.
Let's kneel down for a word of prayer.
Baada ya Mama Mtaki na mimi pia nitaomba.
After Mama Mtaki, I also shall pray.
Haleluya, haleluya, Mungu mtakatifu.
Hallelujah, hallelujah, Holy God.
Tunakutukuza na kusifu tena katika jioni ya leo.
We glorify you in this evening.
Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Fadhili.
We thank you for your servant, Pastor Fadhili.
Tunakushukuru kwa kuweza kumtumia vyema kutupatia neno la uzima.
We thank him for you have used him well to bring us the word of life.
Tazama, tumepata kujifunza juu ya akida mwenye imani kali juu yako.
See that we have learnt about a centurion of a great faith.
Lakini hakuishia tu kuwa na maneno, bali pia matendo yake yalithibitisha imani yake.
In that is, he wasn't just loving by words, but he was loving by deeds.
Tunakusihi kwa namna pekee ukapate kutusaidia kila mmoja wetu.
We implore you that help every one of us.
Tuongoze Bwana kuweza kuwa na imani ambayo inathubutu katika nyakati ngumu.
Help us to have that faith that is daring in difficult times.
Tuwezeshe Bwana kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza yote.
Enable us, for you are a God who is capable of doing all.
Lakini pia ni Mungu ambaye bado unatawala katika ulimwengu huu.
But you are a God who rules over the world.
Tusaidie kuamini ya kwamba kila kitu tunachokuomba unakifanya kwa muda wowote.
Help us to believe that anything with which we ask, you help us at any time.
Na hata katika jioni leo kwa ambao tumekuja tukiwa ni wagonjwa,
And even in this evening, we who have come being sickly,
Pengine wengine tumekuja tukiwa na changamoto za kiuchumi
probably we have come, some of us, with some financial challenges,
na wengine kukosa maelewano katika familia zetu.
and some of us just lack of understanding in our families.
Tupatie kupitia neno hili tutoke hapa tukiwa tumaini
Help us to believe that from here we may go out believing
ya kwamba hakika tumeponywa.
that of truth we have been healed.
Endelea kuwa pamoja nasi na kutubariki katika jioni ya leo tunapotawanyika hapa.
Please continue, stay abiding with us even when we depart this evening.
Tembea pamoja nasi, tukutanishe tena siku ya Ijumaa.
Walk with every one of us and gather us again here on Friday.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
In the name of Jesus we pray, believing. Amen.
Baba yetu wa mbinguni,
Our God in heaven,
katika masaa tena jioni ya leo tunakuja mbele zako.
at this hour again we come before you.
Tunatambua wazi ya kwamba wewe ni baba yetu.
We do appreciate in a special way that you are our Father.
Ndiwe muumbaji wetu.
You are our Creator, God.
Wewe unatupenda sana.
You love us a lot.
Tunakuja kwako jioni ya leo.
We come to you this evening.
Tunakuja kwako tukiwa na uhitaji wa Roho yako Mtakatifu.
We come to you with the demand for Holy Spirit.
Tujaze kwa Roho yako Mtakatifu
Fill us with your Holy Spirit
ili matendo yetu yakuelekee wewe.
in order that our doings may reflect you.
Tunakuja kwako jioni ya leo tukiomba msamaha wa dhambi zetu.
We come to you this evening requesting for forgiveness of our sins.
Tusamehe dhambi zetu Mungu wetu.
Forgive us our sins, O our God.
Tuwezeshe kuishi maisha matakatifu.
Enable us to live a holy life.
Jioni ya leo tunakuja tukiwa na mahitaji mbalimbali.
This evening we come with various demands.
Tuna mahitaji ya afya Mungu wetu.
We have health needs.
Tutendee muujiza jioni ya leo.
Please bring a miracle unto us this evening.
Tunakuja na mahitaji ya ndoa na familia.
We come to the needs that concerns marriage and family.
Tutendee jioni ya leo Mungu wetu.
Please do for us this evening.
Tunakuja na mahitaji ya kanisa.
We come with the demands for the church.
Tendee muujiza jioni ya leo Mungu wetu.
Please, a miracle this evening.
Tunakuja na mahitaji ya viongozi wa kanisa.
We come with the needs of the church leaders.
Tunakuomba Mungu wetu kuanzia ngazi ya kanisa mahalia,
We implore you, O God, if that from the local church level, through the conference level, through the union level, through the general conference level, we pray that you stand for us.
ngazi ya conference, ngazi ya union, ngazi ya general conference. Tunaomba Mungu wetu ukawasimamie. Tunakuja na mahitaji ya uchumi.
We come with the demands.
Tunakuja kama watoto wako wadhaifu
We come as your weak children who are in need of your help.
ambao tunahitaji msaada wako. Tuinue katika uchumi wetu.
Uplift us economically.
Inua biashara zetu.
Uplift our businesses.
Inua kila kitu ambacho tunakifanya kwa ajili ya mafanikio yetu.
Uplift everything which we do for our success.
Tupatie imani hata tunapokata tamaa.
Give us faith when we lose hope.
Tunaamini ya kwamba we ni Mungu mwenye upendo.
We do believe that you are a loving God
Hautatuacha hata tutakapokuwa karibu na kufa.
and that you will not forsake us even when we are near death.
Upo tayari kutugusa tuweze kupona.
That you are willing to give us a touch that will heal us.
Tenda muujiza tena katika kanisa hili na jina lako liweze kutukuzwa.
Please perform a miracle again for your church to be healed.
Neno lako na liende pamoja nasi jioni ya leo.
May your word abide with us this evening.
Nuru yako na ituangazie kila wakati.
May your light shine upon us all the time.
Upendo wako na rehema zako ziambatane nasi kila siku.
May your love and mercies abide with us all the days of our life.
Hekima na maarifa kutoka kwako ziambatane pamoja nasi.
May wisdom and understanding abide with us.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
It is this we pray in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na niwatakie Jumatano iliyo njema.
And may I wish you a very good Wednesday.
Mungu awalinde katika usiku wa leo.
May God protect you through the night.
Asante.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naamini kila mmoja ambaye amefika leo amebarikiwa.
I do believe that everyone who appeared here today has been blessed.
Nimshukuru pia yule msikilizaji.